Oshiri baganda ramazika. Iga nietenema nigwe.
Tũmamai na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe ningĩ na hinya waguo. Nĩngwĩhitha harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe ningĩ na hinya waguo. Lakini matingĩhingia watho, kĩyo gĩakwa kĩnene kĩeha ona maithori itingĩnina wĩhia, nowe wiki wahota, ndirĩ na gakinyie kwĩhoka mũtharaba nĩnjagahumba nguo ndĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩ o ngwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndamuona mũtuanĩri cira ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhitha harĩ we.
Thank you. Hallelujah. Hallelujah. We thank God for this far. And I'm believing God that God is taking us somewhere. Now, and I don't have a doubt of what God is doing. Bwana atukuzwe sana. There is something in the spiritual realm ambao sijaelewa kile Mungu anatakusudia kufanya. Lakini ni vizuri tu pursue it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. When I was coming and I was feeling in my spirit ya kwamba continue pushing. Endelea kusukuma, endelea kusukuma. And I was asking myself, will I find nitakuta watu wamekuja kanisani tuombe? Nitakuta watu kwa sababu kumenyesha on the time ambao tunataka kuja. And I was asking myself, but the Spirit of God was pushing in my heart, continue pushing, endelea kusukuma. Bwana asifiwe sana. Na mimi ningeomba ya kwamba na wewe usichoke, endelea kusukuma. Something is about to happen. Bwana asifiwe sana. Something is about what? To happen. Ni vile siwezi kukuambia mkuje kesha, Mimi nasikia kama naweza kuambia tukuje kesho wiki mzima. Tuombe, tuombe. Sijui, I don't know what is about to happen, but I feel in my spirit something is about to happen. Bwana asifiwe sana. Na nikisikia hivi, ninajua ya kwamba there is a great preparation. Ninajua kuna a lot of attack the devil want to attack us. Najua kuna vita nyingi sana shetani huwa anaziandaa. Lakini ukweli ni ya kwamba lazima kile kimekusudiwa kifanyike. Amen. Bwana asifiwe sana. So mimi ningewaomba ya kwamba tuendelee kuomba na usichoke. Unaweza kuja hapa ushindwe na kuomba. Wewe lala hapa chini. Usiwe na stress. Angalia jirani yako mwambie maombi ikikosa. Wewe kaa hapa mwambie Mungu mimi niko wapi? Angalia jirani yako mwambie Mungu niko wapi? Hata kama miguu inauma niko wapi? Niko hapa. Amen. Sababu kama hatutasimama katika pengo, nani atakayesimama? Bwana asifiwe sana. Hakuna awezaye kusimama. Kama hatutasimama, hakuna atakayesimama. Kunahitajika watu watakaosimama. Hili kanisa halihitaji kila mtu. Linahitaji tu a group of people that will say we are taking this church to the next level. Kwenyu nyumbani hakuhitaji kila mtu, kunahitaji mtu mmoja aseme I'm taking this family to the next level. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Because God does not call the multitude, he calls a person. Mungu huita mtu, haiti kila mtu. Kama tungeitwa zote tungekuwa tunahubiri. Lakini Mungu aliniita, akanitoa mahali alinitoa, akanileta hapa. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na hatukujua tunaenda wapi, hatukujua tunaelekea wapi. Even now I cannot tell you where we are going, but it's somewhere we are going. I don't know what God wants us to do, but something is about to happen. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. And sometimes watu husema ya kwamba Yesu, watu wanasemaga vile tulikuta ya kwamba Yesu anarudi haraka. Let me tell you, hata kama atakawia anakuja. Angalia jirani yako mwambie hata kama mambo imekaa sana anafanya nini? Anakuja. He is coming. Na ninataka kila mtu aanze kujiweka katika ramani. Tufanye hii mikesha mpaka mahali Mungu atatuongoza. Tukimalizia hii mwaka utaona vile breakthrough zitakuja. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kuja mikesha Mungu akose kutujia. Kwa hivyo kile kitakachotusaidia ni vile niwaambia. Let's all of us. Hebu tuache, tuondoe hizi vituko nyingi sana zinatudefile. Tuondoe all kind of things ambazo uone Mungu akianza kututembelea. You start walking with God. Amen. Salimia jirani yako mwambie now start walking with God. Si tumejiombea? Si tumejiombea? Si tukubaliane ya kwamba from now you shall change in Jesus name. Bwana atukuze sana. So that ili tuweze kutoka katika level ya kuwa under oppression. Najua nimesumbuliwa hii na hii kitu sana. Na nikawa najiuliza, why are we under oppression? Kwa nini tumekaa katika oppression for a long time? Bwana asifiwe sana. Why are we in an oppression of a kind in this life? Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuja alisema yote imeisha. Si ni kweli? Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. And why are we so much in this oppression? Eh? Amen. Hii mambo nitakufunza tu polepole. Mkubali tu niwapeleke tu polepole. Si ni kweli? Allow me just to read for you something here. Ndio najaribu kuitoa mahali nilikuwa nimeiweka. Verse Leviticus chapter number 18 verse 28. Leviticus chapter number 18 verse 28.
Kumbuke tunaomba wale ambao ni wageni wamekuja, tunaomba for the next 21 days. Tunakuja kesho, kesho tutakuwa hapa, wale ambao wanakuja morning glory. Saa 7 tutakuwa hapa na jioni. Wednesday tutakuwa na 5 hours of prayers from saa 4 mpaka saa 9. Bwana asifiwe sana. Thursday morning lunch hour and jioni. Friday the same. And Saturday tutakuwa na worship, 2.5 hours of worship from 5 there. Bwana atukuze sana. From 5 to saa 1 hapo na itakuwa vizuri. Amen. Bwana atukuze sana. For the next 21 days we shall be praying and I believe something is God will do great things. Inasema, let's read this one. Inasema nini? 1, 2, 3. Lest the land vomit you out also when you do what? Defile it, as it vomited out the nation that were there before. Bwana asifiwe sana. So I was thinking about the vomiting. Nikaanza kujiuliza. Kwa hivyo unaweza kuwa in a very good deal. Unaweza kuwa katika baraka zako. Bwana atukuze sana. Vile mtu anakulaga chakula. Umeshaenda mahali umekula chakula vizuri? Hey, mimi nimeshaenda mahali nimekula chakula vizuri. Sasa niwapatie story yangu. Najua nyinyi ni hamnipatiage yenu. So mimi nimeenda nimekula chakula vizuri, tuko sawa, nikasikia na hiyo chakula iko nini? Bwana asifiwe sana. So mimi sipendi kubebwa na gari na huku nyuma. Si nilibebwa? We, Bwana asifiwe sana. Kurusharushwa tu dakika 2 3 hivi 4, dakika 20 30. Naambia driver, driver wewe rugama, simama. Nikafanya nini? Sisemi hii, nasema hii mambo, najua sasa shida yenu ni nyinyi mko sawa. Angalia jirani yako mwambie wewe uko sawa. Lakini one day I met myself vomiting out the good food, na chakula hasikuwa na shida. Bwana asifiwe sana. But I vomited them out because of the environment ambao mimi hainififi. Mnanielewa? Mwathani agocwo. Irio itiuma na thĩna na nda ndiuma na thĩna, no environment ni eka atĩa? Vile nimerusharushwa hivyo, Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Mimi sipendagi kurusharushwa, so najiangaliaga sana. Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana asifiwe sana. Mimi hata sibebeagi na huku nyuma, mimi nabebeaga mbele, kwa hivyo sipendagi kurusharushwa. Amen. Hiyo ndio, hiyo nimefikisha hapo kiwango cha hiyo kitu. Bwana asifiwe sana. So niliporusharushwa nikafanya nini? Nikavomit. Nikajaribu na kuambia tumbo ilinisumbua na chakula, wengine wote wako sawa na si chakula ilikuwa na shida. Bwana asifiwe sana. Now this came to me. This came to me. Hii kanikujia tu ya kwamba tunaweza kuwa katika that kind of environment. Unaweza kuwa baraka zako ziko hapa na unazikula, lakini baada ya kuzikula unafanya nini? Salimia jirani yako, mwambie hii ni ufunuo kali. Ninataka mtu ashike. Yani the food that you eat does not help you. Exactly. Are you getting this now? Bwana asifiwe sana. When you come out of the blessing here, umekula vizuri, umekula neno. Hili neno unasema unatembea nalo. Umebeba neno la unabii. Lakini environment ile umeenda inafanya uvomit it. Hallelujah. Una vomit a good deal. Una vomit, mlango ulikuwa umefunguliwa. You vomit it. Kwa sababu kuna kitu ambacho kimeleta kuchafuliwa. Kimeleta uchafuliwa. Wengine ni hasira. Hakuna kitu kingine. Ukitoka hapa uko sawa. Lakini ukifika nje ya hii mlango, nje ya church kwako, Bwana asifiwe sana, ile inakudefile hivi.
Like a trick of an eye, ni hasira. Angalia jirani yako, mwambie ni hasira. Wengine ni kuongea vibaya. They are very good in church, but they are bad when they go home. Look at your neighbor, muulize neighbor, what do you know? And we don't know. Muulize jirani, what do we know and we don't? Ni nini unajua na sisi hatujui? Unajua wewe ndio unajua. Oh, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. What is this defile you? Inafanya you puke everything. Uvomit kile ulikuwa umekula. Uvomit ile baraka ulikuwa umechukua. If the land ambao the children of Israel waliambiwa ya kwamba if you defile it, it will vomit you. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So the same land, you are the land, so can vomit your blessing. You may not be vomit out of Kenya, but you be vomit out of the blessing of Kenya. Mnanishika hii mafunuo. Unaweza kuwa wewe hautakuwa vomited out of this Kenya, si ni kweli? Unaweza kuwa hautakuwa vomited out of the church, but you can vomit the blessings. I wish somebody would get this one. Bwana atukuze sana. Unaweza kuwa hautatolewa kwa hiyo ndoa, lakini ndoa you vomit out ndoa yako. Mnanishika sasa? Uko kwa ndoa iko sawa, lakini already is out. Already is what? Unaweza kuwa ya kwamba utakuwa vomited out of the favor. Favor ya Mungu umeitapika yote because of the defilement, umeichafua. It is out. Wengine ni trust. You are very good, but you see somewhere people don't trust you anymore again. Ulikuwa na pesa, Bwana atukuze sana, and you have money and you have accessibility to have money, but every time you have a good deal, hallelujah, in a vomit out, you receive peanuts hivi, because something has defiled your life. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. I want to ask your neighbor, muulize neighbor, what this makes you to defile that you vomit your blessing, you vomit your peace. Si uniangalilie jirani, msalimie tu, kubali alale, muweke alert, muweke landa, muulize wewe ni nini hii. Mwingine tu ni kukosa kuobey tu, hakuna kitu kingine, una vomit kila kitu. Sauli, he vomited his kingdom just that way. Ni kweli ama sio kweli? Kuna kitu kingine alifanya? Aliambiwa go and finish, si ni kweli? Yeye akaenda akabakisha, si ni kweli? Ufalme ukamtoka tu hivi hivi, akauvomit out hivi, ukaenda ukatoka ndani yake, ukatoka. Just obeying. Aliambiwa go and finish, yeye akafikiria abakishe. I hope mnashika hizi vitu, mnashika hizi vitu, mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Just matter of just obeying, and the year 2025 become a very successful year to you. Amen. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia mtu kama Abraham, Abraham anaambiwa atoke nchi yao aende katika nchi ambayo hajui. Anabeba baba yake na anabeba ndugu yake, lakini hakuwa amebeba aambiwa abebe. Na kuambia aiwaruhusi kwa barabara.
Baba yake alikufia wapi? Ni kweli ama sio kweli? Alipoenda na ndugu yake Loti walikosania wapi? Angalia jirani yako mwambie walikosania wapi? He vomited his brother out. His father, he buried him on the way. Lazima wangeondolewa. Hallelujah. I wish I'm talking to somebody tonight because I want to be very careful about, we need to be very careful about the defilement of the devil. Na hii kitu ni kitu kimenisumbua sana ambacho nadiru nacho. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So lazima ujiangalie ni nini nafanyaga uvomit baraka zako. Ni hasira. Ni nini huwa kinakuchafua? What brings defilement in your life? Ni uongo. Unajua kuna watu wako na ulimi wa kudanganya haraka. Salimia jirani yako mwambie unakuwa na ulimi wa kufanya nini? Hallelujah. Nisalimie hivi kama tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Yeah. Wengine ni excuses. Ndakora ndungira hauwezi kushinda siku mzima bila ma excuses. Lazima utapatiana sababu. Si kuomba kwa sababu, si kusoma neno kwa sababu, si kufast kwa sababu, si kuja kanisani kwa sababu. That one defiles you. Bwana atukuze sana. That one defiles you because there is no reason that you can give to God. Let me tell you. And I got this one. I was talking with my wife. And tulikuwa tunasema ya kwamba when the purpose of God comes, there is no excuse that can stand. Do you know that? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Let me show you where the mistake comes. Let me show you the mistake comes. Because people have so many excuses. Amen. It doesn't matter you are in the hospital. It doesn't matter you have not eaten. It doesn't matter your house is closed or not. It doesn't matter who is there or not. What matters to God is his purpose. Hallelujah. Angalia jirani yako mwambie haujakuja hapa kwa sababu yako mwenyewe. Niangalilie jirani yako mwambie haujakuja hapa kwa sababu yako mwenyewe. Umekuja hapa kwa sababu ya kusudi la nani? Robert, ukikosa kusimama hapo ukiwa asha, si hiyo si nini? Hakuna excuse. Ati yule amelala na bila sababu, ati anasema ya kwamba oh, sijui kuna baridi. That is not an excuse. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. That is not what? There is no an excuse. Hallelujah. Mnanielewa vile ninasema? There is no what? There is no excuse that you can stand to say, now, hapana. Mimi niliona sitafanya hivi. Let me tell you. Hakuna. Nimejaribu kufanya utafiti na nikasoma Biblia nikajaribu kujiuliza, even when I was in Bible school and I tried to see this thing, na nikaona vile watu wanachukuaga Mungu ni tofauti sana sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hakuangi na hasara. Wewe ndio utakuwa na hasara, sababu mtabishana na yeye na hauwezani na yeye. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. If you look at somebody, I'm looking for somebody ambaye nataka kukupatia good example ya kwamba Mungu alijua kusudi lake wakati wa Mordekai na Esther. Bwana asifiwe sana. So what happened? I want to see how things happen and there is no reasons ambazo zinaweza kufanya Esther, Mordekai aliambia Esther, pengine Mungu amekuweka kwa wakati huo. That was the option ya Mordekai. Lakini the will of God was permanently, ilikuwa imewekwa hapo kwa sababu ya wakati wa watu wa Mungu. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Na Vashti akawa ya kwamba amekaushwa moyo kwa sababu Mungu alikuwa anatengeneza njia juu ya Esther, kwa sababu alijua ya kwamba siku moja Wayahudi watainukiwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na akapanga vizuri, lakini Esther hakuwa na power. Mnanielewa? You may say that you don't have the power. You may not say that you don't have even a capacity. Hata Esther hakuwa na capacity. Hata Esther hakujua afanye nini. Hata Esther alikuwa na excuse angesimamisha. Bwana asifiwe sana. Lakini aliambiwa kama pengine Mungu amekuweka hapo. Esther hakuamka hivi. Hey, angalia jirani yako mwambie Esther hakuamka from nowhere. Hey, si usalimie jirani yako high five, mwambie Esther hakuamka from nowhere. And you say that I don't have the capacity. Do you know what happened? Aliambia watu, aliambia Mordekai, enda uambie Wayahudi waombe pamoja na nini. I do not have a capacity. I do not have the power. I do not have the strength. But the time has come for the purpose of God to be fulfilled. Hallelujah. Akaambia Wayahudi, akaambia Mordekai, na mimi na wafanyikazi wangu hatutakula. We are not going to eat for 3 days. He did not have his own strength. He did not know what to do. He did not even have an idea of what to do. Bwana atukuze sana. And this was his comment. Look at this. Ukitaka kujua mtu ako desperate, this is a comment. Kama nitaisha nifanye nini? Si unasemaga hivyo? Aikona niko thirara kenjike atia. So because you are address, look at your neighbor, mwambie neighbor, acha kusemaga huwezi. The problem, you have not taken these things seriously. Am I talking to somebody right now? Hallelujah. He was just that desperate. He did not know what to do, to the level kusema ya kwamba if I perish, let me perish. But he said, I'm going for it. Because God was looking for somebody he can use. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na Esther angekuwa na sababu, angesema mfalme anasemaga hatakai kuonwa wakati ambao haufai kama hajaitana. Neguo. Ona ndugaga uguo. Ni hivyo, si ungesema hivyo? Bwana asifiwe sana. Angekuwa na sababu ya kusema hapana, hata si wakati mzuri wa kufast, ninakunywa dawa. Hata mimi niko na tu nafasi, mimi siwezi kwa sababu niko na hii na hii na ile ingine. Ni kweli ama sio kweli? Hata saa hizi kuna mtu amejiwekea ma excuses, amejaza hivi. Salimia jirani yako, mwambie high five, msalimie, mwambie umejaza hivi ma excuses. Ndugu hivyo sio vile, msalimie vizuri, mwambie najua umejaza manini. Imejaa. Hata Esther angekuwa naye. Na ilikuwa na imepitishwa na ilikuwa sheria. Kama hujaitwa na mfalme haukuna kufanya nini? Kuna kwenda. But he said this now is there. But it's the purpose of God. Kuna kusudi la Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So ukisema ya kwamba hutakuja kanisani mapema, so the excuse. Uniambie iko wapi? Ukisema hautajitolea, show me, because this is what defile us. Inafanya ya kwamba tuchafuliwe, kwa sababu excuses zetu ndio zinatuchafuaga. Reasons zetu ndio zinatuchafuaga. Bwana atukuze sana. Reasons zetu, these reasons we have. Oh, mimi siwezi, mimi sina, mimi sifanyi. All these things are there. And the Bible says they fasted for how many days?
3 days. Then he did what? He presented himself to who? You know what? God, when you align yourself with the purpose of God, God will give you the strategy. The problem is only one. Wewe unakuwaga umeconclude hata kabla hujafanya nini? Hujaanza kuomba. Is that true? Wewe Bwana asifiwe sana. Hata unasema nitasema one, nitasema, na hata hujaanza kuomba, you have not started to do what? To pray. Kabla hata wakati alipomaliza kuomba, that is when he presented himself. He not know, hatuambiwi vile alifikiria, lakini he presented himself. Wakati mfalme alimuona, ndipo alimuita akamuuliza unataka aje? And he told him, nataka ukuje ukule chakula. Hajakula siku ngapi? He made sure ya kwamba naye amepika siku ngapi? Don't be in a hurry. Look at your neighbor, mwambie neighbor, kusudi la Mungu halikuwagi na haraka. Unanielewa? Bwana asifiwe sana. Kama Mungu amekuita na kuambia process lazima utapita tu. Kuna ka process tu kwa kupitia. Hata sasa hii church, the church is being prepared kwa sababu ya kusudi la Mungu. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Lazima tusukume maombi. Si tuombe leo ukute ya kwamba kesho imeanza kutimia. Hapana. Kuna kusudi, lazima tuende process. Amen. Bwana asifiwe. Sasa wewe ni wewe utajiangalia that you may not be vomited out. Sababu Esther aliambiwa na Mordekai, kama hautatusaidia Mungu atatengeneza njia ingine. So if you don't stand, God will vomit you and God will bring another way. Ni kweli ama sio kweli? Si usalimie jirani yako, mwambie hata kwa hii church na mahali unakuwa, kama hautasaidia Mungu ataleta mtu mwingine. Tukaithie ũcio ũngĩ high five mwĩre ũguo na ndũkaigua ũkĩmwĩta usimuogope. Salimia mtu high five na muambie usimuogope. Usimuogope, usifikirie ati ya kwamba unampembeleza. Hakuna. Esther aliambiwa direct, if you don't help us, God will make a way. God will make a way. Are you getting this, brethren? Yes, sometimes I may look like I'm very harsh, but this is the truth. Because kile Mungu amekusudia kufanya, amekusudia kufanya. Na kama Mungu atakuambia ufanye ukatae, hatutakuwa na lingine. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So Esther was there. Na ndiposa nimewasomea that scripture ya kwamba that you may not be vomited out. Usivomitiwe katika position yako. Usivomitiwe katika ile baraka Mungu amekupatia. Unaweza kuwa ndani ya baraka that you be vomited out. Amen. Mwathani agocwo. Hey, hallelujah. Hey, unaweza kuwa vomited out. Unaweza kuwa in the blessing of the church, the rising of the church, of the people God is lifting, of the people God is blessing, of the people that is promoting them. Lakini all of a sudden utolewe nje. Something small just happened and you are vomited out. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So that is now I want us we pray, because leo ninasikia tu tuombe. I want us we pray for this now. Tutaomba maombi mara mbili. But today I want us we pray for now. Nataka tuombe ya kwamba Mungu, let us not be vomited out of our blessing. Tusiwe tutakuwa vomited out in our land. This Leviticus, let the land vomit you out also when you defile it. Tunataka tuambie Mungu, help us to defile land na tusiwe vomited out. Usiwe vomited in your position. Kuna watu wako na position kubwa, lakini unaweza kuwa vomited out. Am I talking to somebody? Hey, Mwathani agocwo.
Hallelujah. So lazima ukatae to be vomited out, to be vomited out. Baraka yako, amani yako, furaha yako, kile Mungu amekupatia usiwe vomited out. Unaweza kuwa umeajiriwa, ukuwe vomited out, ufutwe kazi from nowhere. Opposition fulani ikuwe vomited out in your life. May God have mercy from today. Katika jina la Yesu. Hata hii church tunaiombea isiwe vomited out of this land. Tunaweza kuwa hapa kama kistatue peke yake. Mimi nimekataa kuwa a statue in this land. I refuse. I refuse in Jesus' name. Hey, Bwana asifiwe sana. Ya kwamba watu wanasemaga good structure, but the inside there is nothing. I don't want. I want the purpose of God to remain in this place. That you may be not be vomited out of the land. In the name of Jesus. Are we together now? Bwana asifiwe sana. Then secondly, tutaomba ya kwamba nitaongoza. Let me read it for you now. The next thing I want us we pray. That is the book of Job, Job chapter number 20 verse 15. Job 20 verse 15. Inasema nini? 1, 2, 3. He swallowed down riches and vomited them out again. God caused them out of what? Hey, simsome vizuri. Kwani mmelala? 1, 2, 3. Swallow down the riches and vomit them out again and caused them out of their. Weka na Kiswahili tuone kama wataelewa kidogo. Haya, tusome. Aiwa, tusome tena. Atatema mali alizomeza, Mungu ataifanya tumbo lake kuzitapika. Amen. So kuna watu wengine ambao wako sawa kama Job, lakini mali zake zilimezwa. Bwana asifiwe sana. Mungu asababishe ziweze kutemwa. Hey. Nafasi yako ifanye nini? Itemwe. Tumbo iliyokula hizi vitu, Mungu afanye hiyo tumbo itapike. Hiyo tumbo ilimeza utajiri wako. Hiyo tumbo ilimeza nafasi yako. Hiyo tumbo ilimeza kanisa kama hili. Naweza ingia katika hii mji tuingie kwa kitumbo fulani. Yeah, Bwana asifiwe sana. Mwathani Yegosho. Tukiingia kwa tumbo fulani, si kazi yetu, tunaimba hapa, tunafikiria tuko sawa, lakini tuko kwa tumbo fulani. That is the oppression spirit I'm talking about. Mnanielewa sasa? Mwathani Yegosho. Sababu sikusema ya kwamba, sikusema Jonah hakuwa na operate. Si Jonah alikuwa na operate na kwa tumbo. Si alikuwa na breathe kama watu wengine. Mwathani Yegosho. Lakini limited, alikuwa limited mahali. Kuna nafasi hana. Hey, Bwana asifiwe sana. Kuna nafasi nini? Hana. Kuna freedom hana. Na hiyo ndio tunataka tutoke tuambie Mungu utajiri na mali zetu ambazo zilimezwa. Number 1, mali zetu zilizomezwa ziachiliwe, wazitapike katika jina la Yesu. Na Mungu afanye tumbo zao zitutapike kwa jina la Yesu. Hizo tumbo zitutapike. Hey, somebody say a bigger amen. Somebody say a bigger amen. Hallelujah. Lazima hii tuombe, tuambie Mungu, lazima wa vomit. Lazima wa vomit watu wale wamekunywa. Watu wale wameitwa kwa CFF Kimbo na wamemezwa, lazima watapikwe kwa jina la Yesu. Zile utajiri ambazo zimemezwa lazima zitapikwe. This is our year to occupy. Na kama ni mwaka wetu wa kuoccupy, lazima watapike mali zetu, watapike watu, watapike mali, watapike mashamba, watapike magari, sababu ili tufikie kile kiwango Mungu alitamani tufike. Are we together now? Bwana atukuzwe. Na hakuna kitu hatari kama mtu amemeza vitu zako. Hakuna, anakukontrolia. He controls you well. Amen.
Sasa kama nimekula chakula, unaweza control tena? Hey, hapana, lazima achilie. Lazima wavomit fedha zangu. Lazima wavomit wale watu wanastahili kuja kusaidia hii kazi. Wamemezwa na dunia, wamemezwa na ulevi, wamemezwa na roho za kutookoka. Those oppression spirit zimetumeza, lazima zituachilie katika jina la Yesu. Now are we in order now? Nataka tuombe. Mimi sina mambo mengi leo, nataka tufanye nini? Nataka tuombe, lakini tutaomba ya kwamba anything that has defiled us, anything that is defiling us, that we may be vomited out of the land. Tukataa na tuambie Mungu atusamehe. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo, that we may not be defiled, that we may not be vomited out. Kataa kuwa vomited in your position. Hiyo ndiyo kitu cha kwanza, sababu ukitolewa katika position yako, hata hizi mali hautazipata, zitamezwa. Kwa hivyo utakuwa ndani ya kitu kingine na umekuwa vomited out katika jina la Yesu. Kwa hivyo simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Shalabaganda ribazeria makatolobozika ribashata. I want somebody to be very aggressive right now in the mighty name of the Lord Jesus. These are 21 days of praying and fasting. Wale ambao tunaendelea kuomba, usikose kuremember 21 days of praying and fasting. Wale mnaomba siku tatu, mbili, moja hivyo kila wiki, make sure ya kwamba you pray and fast in Jesus name. Lakini for now, let's pray, God, whatever has defiled me that you may be vomited, naomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana chochote ambacho kinaweza kuwa kimenichafua na ya kwamba nimekusudiwa kuwa vomited out, ninaomba ya kwamba out of the land in the mighty name of the Lord Jesus. Kwanza tunaomba Bwana atusamehe, atuambie Bwana, tunaomba chochote ambacho kilisimama ili kinidefile, ili niweze kuwa vomited out, ninatubu siku ya leo katika jina la Yesu. Shalabaganda bazika shakabaganda ramazika rekatole bazilia rekarabaganda ramazika katika jina la Yesu Kristo. Rikapakatolobozika. Tunaomba Bwana, kila mtu jiombee, kila mtu jiombee. Ambia Bwana, any defilement of the land, any defilement of our family, any defilement that has come in my life, any excuses ambazo nimesimamisha zikanidefile, maneno, mambo niliyofanya, watu ambao niliassociate na wao, naomba siku hii ya leo kwa jina la Yesu, ukalibaganda libazilia ukalimasete limazaya ukalimaganda libazaya katika jina la Yesu Kristo. Rekatala baganda rekatala bazika rekatala maganda.